Na katika mwendelezo wa stori yetu ya Usiku Mzuri sehemu ya 14, tunaona Daudi yuko mikononi mwa polisi na sasa anaelekea kupelekwa katika gari lile Defender ambao walikuja nao wale polisi. Walikuwa wamemtia mbata kwa sababu alionekana kusuasua hapa na pale katika kuingia kwenye lile gari. Daudi kwa kweli moyo wake ulikufa kabisa, ulikata tamaa. Daudi alilia sana kwa uchungu, akihisi kwamba hawezi tena kupata msaada. Alitazama huko na kule akiamaki, akisema, mimi huyu ni mke wangu, mimi huyu sijamtorosha jamani, mniachie. Lakini wapi, polisi hawakumsikia na wakamuingiza. Na alipokuwa anayasema yale, ndipo baba yake aliamua kuachilia bonge la ngumi likampata kwenye jicho, lakini askari walimzuia, akamwambia, mwache, yuko mikononi mwa polisi. Alipanda kwenye Defender. Wakati huo Tausi alitamani kumtoa lakini ilishindikana. Aling'ang'ania polisi wale, lakini mwisho wa siku akajikuta anakula kibao kimoja, akaenda chini. Tausi alilia sana, alilia sana, aligalagala kwelikweli, moyo wake uliumia kwa majonzi mazito. Alihisi kukata tamaa alipomuona mpenzi wake anapelekwa kule mikononi mwa polisi, lakini alishuhudia kwa macho yake gari likiondoka usoni pake na likatoweka kabisa, asilione lile gari. Ndipo aliamua kujitupa chini ya kigalagala asijue la kufanya. Alimwangalia kaka yake, alimwangalia baba yake, aliwaona ni maadui wakubwa sana kwenye maisha yake. Aliwaona kama ni watu ambao hawamtakii mema kwenye maisha yake, kwa sababu anaamini kabisa yeye na Daudi ni kama pete na kidole, wanapendana mno. Aliamini yeye na Daudi ni watu ambao hawawezi kutenganishwa kwenye maisha yao. Ni kama yeye na Daudi mapenzi yao ni mapya sana kila siku itwapo leo, kitu ambacho alikuwa anakiamini Tausi hawezi kuishi bila Daudi. Lakini Daudi alikuja akafikishwa kituo cha polisi. Alikuja akafika kituo cha polisi na akatiwa moja kwa moja kwenye selo, akaingizwa selo moja kwa moja. Na hatimaye alipoingizwa selo moja kwa moja, mule ndani alikuta watu wengine. Aliamua kuwapungia tu mkono, yeye akajiinamia, akalia kwa uchungu sana, alilia sana. Aliamini kwamba hana msaada mwingine zaidi ya Tausi mpenzi wake, akiamini hana tena mtu ambaye anajua kwamba yeye yuko polisi anaweza akamsaidia, akiamini hana tena mtetezi mwingine wa aina yoyote.
We umekuwa sindano mikizo, mifanya kazi bora we likizo, eti mimi ni mfano wa shati we kizo,
Ndipo habari yake ilikuwa ngumu sana kwenye maisha yake. Aliamini atakuwa atoki. Basi ndipo hapo sasa mmoja kati ya wale watuhumiwa alimgusa mkono akamwambia, ndugu yangu, maana umeingia humu, wewe ni ndugu yetu, tupo pamoja kwenye selo hii, kaza moyo ndugu, hujui sisi yaliyotupata mpaka tukawepo humu, hatujui yaliyokupata mpaka tukawepo humu.
shagundua na kupenda mama isiwe tatizo.
Cha msingi ni kujitia moyo, usikate tamaa namna hiyo. Jela ipo kwa kila mtu, yeyote anaweza yakamkuta haya. Kwa hiyo kimsingi kwamba tuvumilie, tumuombe Mungu. Sio wote ambao wanaingia humu kwamba wana hatia. Basi ni jambo ambalo lilimfanya ainue sura yake, ni kama ni mambo ambayo alimtia moyo zaidi. Akampiga kifua yule jamaa kumwambia ajikaze. Ndipo hapo kidogo alishusha kilio chake na kujikaza. Tunapokuja kwa Tausi, kilio chake kile kiliendelea mno, ambacho kiliwafanya majirani wajivute eneo lile pale. Lakini baba yake Tausi alimwangalia sana Tausi, ndipo alipowachukua ndugu zake wakaamua waondoke mahali pale. Kaka zake walitaka wamchukue, lakini baba yake aliwazuia, akamwambia mwacheni, kwa sababu yeye anajifanya anajua kila kitu, hebu muache na ujinga wake tuone, aendelee na maisha yake. Nimeingia gharama sana kwa ajili ya mtoto huyu, yeye anajifanya yuko juu ya zaidi ya wazazi wake. Sasa muache kiburi, atakula kiburi chake mwenyewe, tuone kama atamudu maisha yake. Basi wakaondoka pale, wakamwacha. Hali yuko taabani kweli kweli, Hajui afanye nini. Baadhi ya majirani wakasogea pale, akiwepo Mama Kidude ambaye anajulikana hivyo. Alisogea Mama Kidude akamuuliza, akampoza kwanza binti yule, akamwambia pole sana mdogo wangu, wewe ni mgeni hapa na ni siku ya leo tu ambayo unaonekana hapa. Tunajua ulifika jana, lakini leo umefika, unaonekana ni mchakarishaji, unajishughulisha. Umetuuzia vitafunwa leo, lakini leo hii amekukuta mambo makubwa sana. Sisi tumekaa kwa mbali, hatujui yaliyokukuta maskini. Tumeshangaa tu mumeo amekamatwa, kwani ni vipi? Ni jambazi au imekuwaje? Jambo lile lilifanya limuumize moyo zaidi. Tausi akashindwa kusema chochote, akaingia ndani, akajililia sana, akalia. Basi hata wale kina Mama Kidude walistaajabu, wakaona vipi kwani. Tausi alilia, akakumbuka kitu, akajua laiti kama yeye asipomsaidia mpenzi wake hakuna mtu wa kumsaidia. Na akawaza jambo, akaona ana kitu, akatoka nje. Walitoka nje wale watu, walipoangalia akaambia, jamani, naomba mimi mnisaidie, nataka nijue hivi hapa kuna kituo cha polisi na inawezekana wale askari wametoka kwenye kituo hicho cha polisi cha mahali hapa. Wakamwambia kituo cha polisi kiko umbali tu wa kilomita 2 kutoka hapa, na hao polisi wametoka mahali hapo hapo, tunawafahamu. Akaomba basi, kama naomba mnaweza mkanipeleka, mnipeleke tafadhali. Wakasema halina shida, hilo limeisha, twende tukupeleke. Lakini Mama Kidude akataka kujua, lakini pamoja na yote tunaitamani kujua ni nini hasa kimemkuta mumeo, maana ninaamini ni mumeo. Akasema yaliyomkuta ni chuki tu za wazazi wangu, kwa sababu hawampendi, wala sio jambazi wala ujambazi haujui mpenzi wangu, ila wamemsingizia mambo mabaya zaidi. Nitawaambia tu nitakapofika kule ama tutakapokuwa tunakwenda. Hana shida yoyote mpenzi wangu yule, wamemsakizia kwamba ni mwizi, lakini hana wizi wa aina yoyote, ni kwamba hawataki aishi na mimi. Wao wana mtu ambaye anataka anioe mimi, lakini moyo wangu mimi na Daudi uko damu damu. Mimi na Daudi ni wapenzi wa muda mrefu, tulikuwa tuna mambo mengi ambayo tumeyapanga kwenye maisha, na wala sikutarajia kuoana na mtu mwingine, lakini wazazi wangu wale wamekazania kwa sababu wanayemhitaji ni mtu tajiri zaidi. Tausi alijaribu kuongea uongo kama ukweli katika wale wamama waliokuwa wanamsikiliza. Aliamua afanye hivyo na kuwaaminisha kitu kama hicho, kwa sababu alijua akiwaambia kwamba yeye ni mwanafunzi hatapata sapota ya aina yoyote. Basi walitoka hapa kwa ajili ya kwenda kumsindikiza, kwa ajili ya kwenda kumuona mpenzi wake Daudi. Yes, wakati ule Daudi akiwa selo alikuja akanyanyuliwa na askari mmoja, akaambiwa njoo huku. Wewe ndo Daudi? Akasema ndio Daudi. Akaambiwa, Daudi, wewe unatumiwa na unafahamu wazi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano jinsi inavyowalinda wanafunzi, wewe unaenda kukatisha masomo ya mwanafunzi kweli, tena aliye sekondari ambaye muda mfupi tu anatarajia kupata future yake nzuri. Tunatarajia kwamba muwe msaada kuwasaidia vijana hao wamalize masomo yao, unaenda kukatisha masomo ya wanafunzi. Na unajua kwamba sheria zinasema kwamba mtu yeyote ambaye atahusika katika hili kuna uwezekano akaingia jela maisha miaka 30. Kwa hiyo bila shaka umejikatia hasara maisha yako, hukuyapenda maisha yako. Hebu niambie nini kimekukuta? Akamwambia, bwana afande, ni kweli mimi nikwambie tu kweli, mimi na Tausi ni wapenzi, ni wapenzi tusiojificha, tunapendana kweli. Ni kama vile ambavyo huwezi kuitenganisha kucha na kidole. Ni kama vile ambavyo huwezi kuitenganisha ngozi na nyama. Ni kama vile ambavyo huwezi kutenganisha nywele na kichwa. Ni kama vile ambavyo huwezi kutenganisha meno na kinywa. Ni kama vile huwezi kutenganisha ulimi kutoka mdomoni. Vile jinsi tulivyokuwa wapenzi wa dhati, mapenzi yetu yalivyosimama kama unavyoona vinyoleo kwenye ngozi, Ndio vile ambavyo huwezi kuniondoa mimi Daudi kwenye kifua cha Tausi, vile huwezi kuyaondoa mapenzi yangu kwa mtoto yule. Tausi ni mtu ambaye ninampenda kuliko kitu chochote. Afande akamwangalia akamwambia, hebu acha ushamba wewe, mtoto wa kiume, mimi nahitaji nikusaidie. Lakini ghafla bin vu, Tausi akawa amefika pale polisi. Daudi alipomuona akastaajabu sana. Nini kitaendelea? Hebu endelea na sehemu ya 15.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.